Ni jembe, mwanaume ni kichwa, mwanaume ni kichwa. Hata mwanzo wa dunia aliumbwa mwanaume, hata mwanzo wa misingi aliumbwa mwanaume, hata Mungu mwenyewe yeye ni mwanaume, hata Yesu mwenyewe yeye ni mwanaume, hata malaika Mikaeli yeye ni mwanaume, hata malaika Gabrieli yeye ni mwanaume. Mwanaume ni kichwa, mwanaume ni jembe. Hata mukubali ama mukatae, mwanaume ni kichwa, mwanaume ni jembe. Ni jembe, ni kichwa, ni jembe, ni kichwa. Hey! Ni jembe, ni kichwa. Hey! Mwanaume ni jembe, mwanaume ni kichwa. Hae. Mwanaume ni jembe, mwanaume ni jembe, mwanaume ni kichwa, mwanaume ni kichwa. Eti wanasema eti haki sawa, eti wanasema eti haki sawa, wala siyo kweli, huo ni uongo, wala siyo kweli, huo ni uongo. Wapi imeandikwa eti haki sawa? Wapi imeandikwa eti haki sawa? Mwanaume ni kichwa, mwanaume ni jembe. Mumevunja ndoa za wengi kwa neno la haki sawa, mumeharibu ndoa nyingi kwa neno haki sawa. Ona vibinti leo vinavyoachika, ona wamama leo wanavyoachika. Eti ukiwauliza eti haki sawa, eti ukiwaonya eti haki sawa. Unayeniambia eti haki sawa, nipe maandiko nikujibu kwa maandiko. Nipe maandiko, wapi imeandikwa? Hey! Acheni kutafuta vimaneno maneno vile vya kisasa vinavyotuharibia kizazi chetu. Mwanaume wewe ni mwanaume, mwanaume wewe ni kichwa. Ndio maana hata mahali fulani unaweza ukaelewa, mwanaume akiwepo mambo yanakaa sawa, lakini mwanaume akitoweka, hey, naamini watu mnaelewa. Kwani nyinyi ni vipofu? Kwani nyinyi ni viziwi? Kila mmoja anaelewa nimezungumza nini katika wimbo huu. Mwanaume ni kichwa. Kina mama mtabaki kuwa ni wamama tu. Oh, ni jembe, hata munune ni jembe, hata mukasirike ni jembe. Wanaume hey, ni jembe. Mwanaume ni kichwa, hata ngekuwaje ni kichwa. Imba basi kama barikiwa, imba chorus hiyo na mchungaji Johnson. Hii ni kutoka kwa mchungaji, najua maandiko, ndio maana nimeimba hii. Sio nimebunibuni tu, nimesoma maandiko. Mwanaume ni kichwa, maana yake mwanaume ni jembe. Jembe likivunjika watu watakufa na njaa hata wakiwa mjini.
Jembe likikosekana hata wasomi watakufa na njaa. Hey.
Mwanaume ni jembe, mwanaume ni jembe, mwanaume ni kichwa, mwanaume ni kichwa.
Ona leo eti haki sawa, wanawake wanaachika kila itwapo leo, eti kwa sababu wanaume wanagoma kabisa, haki siyo sawa. Maana wanasoma maandiko, tangu mimi nizaliwe haki siyo sawa. Nimeona babu zangu haki siyo sawa. Nimeona bibi zangu haki siyo sawa. Ndo maana ndoa zao zimedumu miaka mingi. Kina mama waheshimu waume zenu, kina baba wapendeni wake zenu, ila hilo mjue haki siyo sawa. Na yeyote atakayesema haki ni sawa aniletee maandiko, ila mimi nimesema haki sio sawa. Na huu ni wimbo ambao Mungu amenipa niimbe kwa ajili ya kuziponya ndoa za watu. Wewe uliokuwa unataka kuachika, mheshimu mume wako, ndoa yako itarudi tena kwenye ramani. Ukimdharau mume wako, ndoa yako itavunjika. Wala usimwambie haki ni sawa, kataa kabisa. Tena nakemea kwa jina la Yesu, haki sio sawa. Mwanaume na mwanamke, haki sio sawa. Kwa damu ya Yesu Kristo, hilo neno likafutwe kabisa. Unajua, nataka nikwambie, waliosema mwanaume na mwanamke haki sawa ni maana ya kudhihirisha ushoga. Ndio maana wanaume wanaolewa, ndio maana wanawake wanaolewa. Sasa mimi nakataa, mwanaume na mwanamke sio sawa. Mwanaume unayekubali, maanake umekubali kuolewa, maanake walikuwa wameandaa ushoga uingie. Ndio maana wengi hawakuelewa, kwa sababu walipigwa upofu. Nimekuja kufumbua macho, mwanaume na mwanamke sio sawa. Ndio maana wanaume wanaolewa. Na wewe unataka kuolewa? Mwanaume ni kichwa, mwanaume ni jembe, oh, mwanaume ni kichwa. Kina mama, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana kina mama, nawapenda sana. Lakini kina baba nawapenda sana. Nyinyi ni kichwa. Hata Mungu ni mwanaume, hata Yesu ni mwanaume. Kwa Waislamu, Mtume Muhammad ni mwanamke. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana. Hii ni kutoka Kasulu kwa mtumishi wa Mungu Dox Studio. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na mimi nilioimba naitwa Mchungaji Johnson Damas. Nimeokoka, nampenda Yesu. Hakuna mtu wa kunipotosha katika maandiko. Haitatokea hata angekuwa na cheo kikubwa gani, hata nitoa kwenye ramani ya Mungu. Mimi kazi ya mimi kuwarudisha watu kwenye msingi. Mungu akubariki. Amen.
Mwanaume ni jembe, mwanaume
Mwanaume ni jembe. Hey, hata kama mngenuna, mwanaume ni jembe tu, atabaki kuwa ni kichwa tu.
ni jembe, mwanaume ni kichwa, mwanaume ni kichwa, mwanaume ni jembe, mwanaume
Mwanaume, ay, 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 ay. Wewe ni kichwa. Mungu ndiye aliyesema uwe kichwa. Nani atabadilisha?
ni jembe, mwanaume ni kichwa, mwanaume ni kichwa, mwanaume ni jembe, mwanaume ni jembe, mwanaume
Kama aliyekuumba amesema wewe ni kichwa. Mimi niko narudia tu maneno ya Mungu. Jamani, pale mlipojisahau natengeneza. Ndoa zilizokufa zirudi upya. Jamani, mwanaume Jamani ye, ndiyo baba wa watoto huyo, ndiyo baba wa nyumba.
ni kichwa, Mwanaume ni kichwa, Mwanaume
Jamani,
ni jembe, mwanaume
hata majambazi wakiingia, mwanaume ndio anatoka kupigana nao.
ni jembe, mwanaume ni kichwa, mwanaume ni kichwa,
Mwanaume yuyuyuyu. Salamu ziwafikie wote wanaosema haki sawa, sio sawa, nimekataa.